Harmonize Konde Boy ni kwamba ameamua kufanya mambo mazito kiukweli. Ni kwamba star huyo wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Rajab Abdul almaarufu kama Harmonize Konde Boy, ni kwamba alichoamua kufanya ni kwamba amefunguka kwamba kwa sasa hivi hataki kabisa mpenzi wake SARA ambaye ndiye mke wake, kwa sababu alifunga ndoa hivi karibuni tu mnamo mwaka jana. Ni kwamba alifunga ndoa ambayo ilihudhuriwa na watu wachache tu, watu wa karibu, ambapo hiyo alisema kwamba ilikuwa ndo ndoto yake. Ni kwamba alisema kwamba alikuwa amepanga kwamba katika harusi yake hataki watu wengi sana, alikuwa anataka tu watu ambao wana mchango mkubwa katika maisha yake, watu wake wa karibu. Sasa ni kwamba Harmonize ameamua kwamba SARA asijihusishe kabisa na mitandao zaidi kwa sababu kwa kuwa ni kwamba anamtengeneza kuwa mke wa mfano. Hayo ndiyo mambo ambayo amefunguka Harmonize, ni kwamba amesema anamtengeneza mke wake awe mke wa mfano na asijihusishe kabisa na mitandao ya kijamii. Harmonize ambaye ni kwamba alifunga ndoa na mrembo huyo raia wa Italia mwaka jana, ni kwamba alisema kwamba pamoja na mke wake huyo kuwa ni mtu wa kujichanganya sana, lakini anataka kumuona ni mtu ambaye anajiweka karibu zaidi na familia kuliko mitandao ya kijamii na mambo mengine. Harmonize alisikika akisema kwamba sitokuwa naye karibu sana kwenye show zangu tofauti na zamani, lakini si kwamba hamtaniona naye. Nataka awe malkia, sitaki awe na mazoea na vyombo vya habari ama na watu wengine. Nataka atumie muda mwingi kunijali mimi na familia yangu. Alisema hayo Harmonize kwenye mahojiano na moja kati ya vyombo vya habari hapa Tanzania, Dar es Salaam. Na pia vile vile ni kwamba alisema pamoja na kutamani mke wake awe wa kitofauti, lakini hawezi, amesema kwamba hawezi kumkataza mke wake kufanya mambo mengine, kutumia muda wake kwenye mambo mengine ya kimaendeleo kwa lengo la kujiongezea kipato, kwa kuwa ni mtu ambaye anajituma sana. Naam, hivyo ndio vitu ambavyo Harmonize amefunguka kuhusiana na mpenzi wake SARA. Kwa hiyo ukiona SARA afanye interview wala haonekani sana katika mitandao ya kijamii, sababu ndio hiyo. Cha msingi zaidi ni kuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao. Hii ndio Drama TZ, drama zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii utakutana nazo hapa. Mimi hapa ni Pablo Montana. Cha msingi zaidi ni kuwa karibu na channel yetu ya Drama TZ, na pia vile vile ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @PabloMontana au drama_tz. Tukutane huko, your boys out.